Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana wewe ambaye unajiunga nasi leo hii, nikuombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na mahojiano haya ambayo tunakwenda kuyafanya hapa na mdau wangu huyu ambaye unamuona hapa amevaa kibabu babu. Mimi simfahamu, ndo atajitambulisha mwenyewe hapa moja kwa moja na sisi tutamjua yeye ni nani. Bro, babu, habari za maisha?
E bwana, habari ya maisha ya mimi babu yako, niko salama kabisa, japo nimekongoroka kama unavyoona kasauti kanatoka, bado Mungu hajaamua, fande Mungu juu hajaamua, karoho bado kanadunda dunda.
Kwa hiyo uko vizuri yani?
Kwa kweli niko vizuri, namshukuru kwa kweli afande Mungu aliyo juu, bado anaendelea kunineemesha.
Naona umevaa kibabu babu hapa, ndo babu wenyewe ama ndo staili ya uigizaji?
Kwa kweli mimi nimetoka, nimekongoroka unavyoniona. Kweli umri umeenda, umesonga. Unajua ninatumia katwingi, ninatumia katwingi kwa kweli, nikikwambia hautaamini. Mpaka leo ninavyokuambia nina miaka 192, imebaki miaka 8 nifikishe 200. Nani kiongozi yoyote Tanzania paliyefikisha miaka hiyo dunia nzima? Nani utaniambia? Nani kama sio mimi peke yangu? Hakuna rais yoyote.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka umeweza kumtambua, anaitwa Babu ID. Ni mwigizaji na ni mchekeshaji vile vile. Naenda kupiga naye story tujue mambo mengi kuhusiana na yeye. Rudi kwenye uhalisia sasa. Maisha yako ya uigizaji yanakwendaje?
Maisha yangu mimi yako fresh ndugu yangu, namshukuru afande Mungu. Tunasonga kama hivi, bado tupo kwenye harakati za upambanaji, tunapambana ndugu yangu.
Maisha yanaenda.
Kwa kweli, kwa kweli.
Kujitengeneza namna hii na kufanya uonekane namna hii, nani anafanya hiyo kazi?
Hivi vitu najifanya mwenyewe, hamna mtu anayenifanya, najifanya mwenyewe. Ndi kama hivyo wanavyosema kujitafuta, ndo tunajitafuta hivi maisha. Tunaomba tu wadau watusapoti, watunge mkono ili babu naye aweze kufika pale anapopataka.
Kwa nini uliamua kutumia staili hii ya kuweza kuonekana kama babu, na ukizingatia ni wewe ni kijana lakini ukajitengeneza kama babu? Kwa nini?
Ni kitu naweza nikasema kitu mtu roho kupenda, umeona? Kitu kama roho inapenda atafanya kila ambacho anaamini yeye, akifanya hicho kinaweza kwenda mjini au mtu akakiona akakifurahia. Sio hicho tu, yani ni vingi ambavyo tunaweza kuvifanya lakini mimi nikaona hii ni njia pekee ya kutengeneza kiubabu. Hii nikicheza hii itanoga, itanoga kwenye namba hii. Sasa kwenye namba hii hizi ambazo sasa hivi vijana wanasema mwendo kasi wa namba hii.
Namba hii.
Namba hii fi mwanamke vya namba hii bwana kama na mimi nataka kama mwanamke kadoko kadoko bwana ni wowe, bado sijaoa, niko single. Nipo single. Kama kuna mtu huko hajaolewa amekongoroka kama nilivyokongoroka mimi, namuhitaji bwana, napenda.
Wasanii gani labda ungetamani uonane nao ndani ya tasnia nzima ya uigizaji na uchekeshaji nchini Tanzania?
Kwa kweli naweza nikasema mtu ambaye nampenda hata ningeanza naye asubuhi au jioni, natamani hata ningepata kajoti nifanye nako kitu bwana, au nimpate hata wanayesema huyu nani Kicheche huyu bwana, anasemaga naonaga mtandioni anasemaga,
Yaani wewe ukioa mwanamke aliyezalishwa na mwanaume mwingine ni sawasawa na kununua uwanja wenye mgogoro. Pumbavu zako umbwa wewe.
Wewe unamkubali sana Kicheche?
Na yeye namkubali sana bwana, yule mjukuu bwana, na kitu anaweza yule, ana kitu yule.
Waigizaji ni wengi sana Tanzania. Kitu gani ambacho kitakufanya wewe uonekane kuwa bora kuliko wao, na ukizingatia soko la uigizaji bado ni changamoto kwa maana ya yule ambaye anafanya kitu kizuri ndo anayeonekana na kupendwa zaidi na kazi zake kutazamwa zaidi sana kwenye mitandao mbalimbali. Hiyo umejipangaje?
Yaani kwa kweli ni kutafuta material. Yaani issue nzima ni material, kutafuta material mazuri ambayo ukiyaleta ulimwenguni, ulimwengu wa sasa wanaotaka vijana. Ikifika jioni unaona mtu anachekacheka jioni yupo TikTok, anachekacheka yuko FB, anachekacheka yuko. Ni kuleta material ambayo yana ubora. Ukileta material yenye ubora, watakuelewa tu, watakuunga mkono, watakusapoti. Sasa kama mimi babu yao wakitaka hata kujibulisha kwa ushauri, tunawashauri kwa sababu sasa hivi vijana tukiangalia ndoa zinasumbua, hawajui waelekee wapi. Lakini babu yao niko hapa, naweza nikawashauri ndoa zao zikaidumu.
Unaenda Na wengine wataniuliza baadaye, Babu ID ameoa? Mbona anashauri kuhusu masuala ya ndoa? Yeye mwenyewe ameoa, ana mke?
Bwana, nina kamwanamke bwana, kabibi yenu kapo, kabibi yenu kapo bwana, tena ukikaona mimi nimetafuta nikakawawida. Nyie mnataka vizuri ambavyo ukiangalia vijana wa sasa hivi mnataka mwanamke anayeng'aa. Anayeng'aa kama renji.
Namba hii.
Namba E. Sasa hiyo namba E ndio mwisho wa siku mnaanza kusumbuana. Na ukitaka namba E lazima uwe na kibunda. Kibunda, wanakwambia kibunda, marundo yani marundo.
Mpunga.
Mpunga, umemaliza bwana mjukuu wangu, nakukubali sana bwana.
Wengine anasema maokoto.
Maokoto, bwana, ukiwa na maokoto tafuta namba hii, hiyo utadumu nayo. Lakini usipokuwa na maokoto, kijana wangu, mjukuu wangu, sawa sawa na kasiburi, hamuna kitu, utapoteza tu karama zako.
Kuna mchekeshaji mmoja alikuwa anaitwa Pembe, alimechekesha sana na kuigiza na wasanii mbalimbali. Pembe ameweza kufariki. Unamzungumziaje Pembe katika tasnia nzima ya uchekeshaji na uigizaji?
Huyo alikuwa anatembea na gurungu fulani hivi. Yule kijana kwa kweli nilikuwa namkubali sana yule kijana. Yupo yule na yule marehemu Majuto yule. Kwa kweli wale nilikuwa na wakubali. Yupo na mwenzie wa Pembe yule anaitwa nani yule?
Senga.
Senga naye yule. Wale vijana wana kitu, wana jambo, wale walikuwa na jambo lao moyoni mwao. Ila sasa ndo kama Mungu ameamua. Kwa kweli siwezi nikapinga kifo chake, kwa kuwa Mungu akiamua ameamua. Hakuna mwingine wa kuamua zaidi ya Mungu. Kwa hiyo tujue kwamba siku zake zilishafika, ameamua. Kwa hiyo tumuombe kwa kweli, tumuombe. Tumuombe aende salama, Mungu ampokee kwa amani kwa kweli. Amefanya mengi bwana. Amefanya mazuri. Tamkumbuka.
Amefanya?
Mjukuu wangu. Pengine tunawekaga tu kwenye kinini, kwenye kifungashio. Tunaweka kwenye kifungashio. Kwa hiyo tumuombe kwa kweli aende kwa amani ya Bwana.
Wewe unajipangaje sasa baada ya kuona umeingia kwenye tasnia nzima ya uchekeshaji na unatumia sauti kama ya babu? Lengo lako ni nini hasa?
Lengo ni kufikisha ujumbe. Ujumbe wangu, nina ujumbe kwa kweli. Nina material yamekaa nimejaza kabatini. Si unaona kuna kabati zingine sipo huko. Kuna material ya kutosha ambayo unataka tuelimishane. Hawa vijana wanaojiita wa kisasa hawa na mimi babu yao, kama wataniunga mkono watataka tuende sawa, tutakwenda. Watapata material mazuri kutoka kwa mimi babu yao. Ndio maana nimesema kwamba hata bibi naye alikuwa binti, na mabinti ukimuita sasa hivi bibi anashindwa kukuelewa, nakwambia mimi sio bibi yako. Sasa hata bibi naye alikuwa binti, mkaseeka, atafanya nini? Atakwenda wapi? Hata babu naye alikuwa kijana kama wewe, unavyoniona nimekongoroka, wote tulikuwa hivi hivi bwana.
Unatamani kuambia nini watazamaji wa Mnyasa Media ambao wanakutazama hapa, ili labda neno lako la mwisho unataka kuachia watazamaji wetu wa Mnyasa Media?
Mimi niseme na washukuru na wapenda kwa kweli wale wanaoniunga mkono. Naomba mnisapoti wajukuu, naomba mnisapoti niweze kwenda kama waliko kwenda wenzangu. Na mimi natamani yale maisha natamani, ila mniunge mkono. Tushauriane, kuna vitu vya kushauriana, tushauriane vingi. Mimi babu yenu msione hata kama nimekongoroka. Kwa kweli naomba mnisapoti kwa TikTok naitwa Babu AD Mkinga. Kwa YouTube andika Babu AD Mkinga. Kwa mnasema nini? EFB naitwa Adamu Chaula. Adamu Chaula. Kwa munisapoti, muniunge mkono kwa kweli, nawapenda wajukuu zangu.
Watazamaji wangetamani kusikia tu sauti yako halisi. Hapo umenipigia sauti ya ubabu babu. Tumalizane na sauti halisi sasa.
Hakika mimi nawakubali sana, nawapenda sana wanangu, nawapenda sana vijana wenzangu. Hivyo tu. Naitwa Adamu, alimaarufu kama Babu ID Mkinga.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekuwa tukipiga story na Babu AD ambaye ana toa vichekesho na sini mbalimbali za uigizaji ili kufikisha ujumbe kwa jamii kwa lengo la kuelimisha na kutoa burudani. Mimi Nilikuwa naye hapa tukipiga naye story, bila shaka umeweza kupata hicho ambacho nimefanya naye mahojiano hapa Babu AD. Shukrani sana, usisahau kusubscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na taarifa hii ambayo tumeleta kwako. Baki nasi.